Okay, kwenye mashindano ya pikipiki maarufu kama ENDURO ambayo yalikuwa yanafanyika hapa kwenye viwanja vya Lakilaki, kulikuwa kuna changamoto mbalimbali ikiwemo vizuizi ambavyo viliwekwa barabarani kwenye njia ambazo walikuwa wanapita. Sasa kuna dimbwi moja liliwekwa maji afu watu wakawa wanapita na pikipiki kwa juu. Sasa tunaye jamaa ambaye na yeye alipita lakini kuna muda alianguka chini. Pitisha kwenye moment pamoja na vingine ambavyo tutavifahamu. Kaka salamu.
Salama bro.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani bana?
Naitwa Simon au kwa jina lingine Simon Mapikipiki Designer.
Kwa nini unaitwa hivyo mzee baba?
Yaani mimi kazi yangu ni kudesign pikipiki yoyote. Yeah. Leo ni mashindano ambayo yanaitwa ENDURO. Yeah.
Ambaye anahusisha nini?
ENDURO yani ni kama mchezo tu mgumu. Yeah.
Hebu tupitishe kwenye zile sehemu mlizokuwa mnapita, ilikuwaje mkazama kwenye matope pale, kuna muda ukaanguka, watu wakakusaidia saidia pale?
Pale mvua ilivyonyesha ile dimbwi tulivyozidi kupita imeongezeka kwenda chini. Mimi nilivyokuwa mfupi nimekuja pale nimekosa mahali ya kujizuia, miguu imeelea, kwa hiyo nimelala pale kwenye ile maji hapo hapo, pikipiki ikavuta maji kwenye exhaust ikazima, ndo nimeshindwa kuendelea mpaka hapo. Yeah.
Kwa jina naitwa Elbariki Disley Mari. Naendesha, nacheza motocross na enduro. Tumeenjoy leo. Sema ilikuwa kuna shida mbalimbali zimetokea, pikipiki na kataa kwenda kwa sababu ya matope, lakini hiti ya kwanza tumefanya vizuri. Kutokana kulikuwa hamna matope, kulikuwa tu ni vumbi. Kwa hiyo hiti ya kwanza tumemaliza vizuri. Ilipofika ya pili, mvua ikanyesha. Mvua ilivyonyesha ndo kila kitu kikaribika, ikawa ngumu zaidi.
Unazungumziaje vile vikwazo ambavyo vilikuwa kwenye hizi njia walizowawekea ikiwemo kuruka matairi pale na sehemu ya kuzama kwenye maji? Ile moment ilikuwaje?
Ilikuwa sio mbaya, ijapokuwa unatakiwa uwe makini kidogo. Kuna matope, matairi. So tumejaribu kuruka hivyo hivyo, lakini wale walioanguka pole, lakini tumeenda tu vizuri kabisa, hamna shida. Changamoto kwenye maji ni noma, lakini tumefanikiwa tu kutoboa hivyo hivyo. Ya, nashukuru.
Hongera sana.
Asante sana.
Jina naitwa Matthew Miller Kambarage, organizers. Hatukujua mvua itapiga, lakini pia tumefurahi kwa sababu ndio imeonyesha challenge fresh kabisa yani. Yeah.
Kwa nini mliwaza kuweka kikwazo cha mtu kuzama kwenye maji pale nini, labda muone kwamba ilikuwa ni labda mbaya, mtu anaweza akavunjika au
Amna, unajua issue ukishaanza kucheza na hizi vitu bro, kuna it's dangerous, kwa hiyo kuna kuvunjika ndio, lakini ile ndio obstacle tunataka kuona kabisa watu wanavyopiga.
Naitwa Squatter Ruben Taylor, maarufu kama Ruben. Yeah, kwa hiyo leo tulikuwa na mashindano kidogo ya pikipiki kama unavyoona, na bike ndo hiyo hapo kama unavyoiona. Nilikuwa kwenye mashindano ya intermediate challenge, ilikuwa ngumu kweli, lakini tumefanikiwa, tumepambana, tumemaliza. Ile moment ilikuwa ni fun, alafu ilikuwa ni happiness. Kwa sababu gani? Kwa vikwazo vilivyowekwa tumeingia kwenye madimbwi na watu walikuwa kidogo hawaku expect ile moment, unajua, lakini baadaye mvua ilivyonyesha ndio ikawa kila sehemu ni dimbwi. Kwa hiyo kila sehemu ikawa ni challenge kiasi fulani, lakini tumeweza kuwafurahisha watu kama walivyokuja na watu wameenjoy, wamefurahi sana.